Kwenye chaneli yangu ya B12 Active TV, usisahau kusubscribe lakini pia kugonga alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Je, wajua kuwa maadui wameweza kusababisha watu wengi kufanikiwa zaidi katika maisha? Lakini pia unajua kuwa maadui wanaweza kufungulia fursa ya kuwa mtu mzuri zaidi katika utendaji wako wa kazi? Lakini pia wajua kwamba maadui wanaweza kufungua milango ya wewe kutoka eneo moja kwenda eneo jingine katika swala la maendeleo. Karibu tuweze kujifunza faida ya maadui katika maendeleo ya kila wakati. Mada yetu ya leo, lazima tuweze kufahamu nini maana ya adui. Adui ni mtu au changamoto ambayo huwa rafiki wa maendeleo yako. Kwamba adui ni mtu, anaweza kuwa ni mtu, lakini pia adui inaweza kuwa ni changamoto ambayo mwisho wa siku itageuka kuwa rafiki wa kukuletea maendeleo yako ya kila wakati. Sasa tuangalie faida za kuwa na maadui wengi badala ya kuwa na marafiki wengi. Kwamba ukiwa na maadui wengi ni vitu gani ambavyo utafanikiwa navyo? Jambo la kwanza, itakuongezea umakini wa maisha yako ya kila wakati. Chukulia mfano, mtu anatembea katika nyasi, anakutana na nyoka, anakatiza. Kwa bahati mbaya yuko katikati ya nyasi zile. Unafikiri atachukua hatua gani? Na unafikiri ataanza kutembea kwa kunyata, kwa kuangalia chini kwamba asije akajikuta ameng'atwa na yule nyoka. Kwa kule kuchukua umakini ni vile vile pia unapokutana maadui, hakikisha unaongeza umakini. Haimaanishi wakimbie maadui zako. Kuwakimbia maadui ni udhaifu. Cha msingi unatakiwa utafute namna ya kuishi nao kwa akili, namna ya kutatua suluhisho hilo la kuishi na maadui kwa akili. Usigombane nao, usiwadhuru kwa chochote, badala yake ongeza umakini na ufanisi wa kuishi nao. Utafanikiwa zaidi, watakuwa na kuangalia kwa kufanya hivi. Lakini jambo la pili, maadui wanakuongezea kujiamini na kuwa mjasiri zaidi katika maisha. Kwamba unapogundua kwamba huyu mtu hatuendani naye, huyu mtu anafanya vitu ambavyo sio sahihi, huyu mtu ananitegea ili nianguke, huyu mtu anakutengenezea mazingira ambayo kwamba wewe baadaye utakuja kufanikiwa zaidi, kwamba ukiwa peke yako unaweza kufanya kazi, kwa unajiamini kwamba hata pasipo kuwepo na huyu mtu mimi na uwezo wa kufanya kitu moja, mbili, tatu na nikafanikiwa. Kwa unapokuwa na tendency ya kufanya hivyo peke yako, maana yake ni kwamba unajijengea uaminifu, unajijengea ufanisi wa kazi, na mwisho wa siku utayaona maendeleo yako. Jambo la tatu, mara nyingi maadui wanakufanya uweze kujitegemea kimaisha. Kwamba kumbuka kwamba wakati mwingine hatufanikiwi tukiwa na watu wengi, na wakati mwingine tunafanikiwa tukiwa na watu wengi. Kwa si kila wakati kwamba watu fulani wakipungua katika maisha yako kwamba watakufanya wewe usiendelee au usipate maendeleo. Haimaanishi kwamba utawakimbia, lakini pia haimaanishi kwamba wasipokuwepo wao wewe utapata mafanikio. Ni afadhali kuwa na marafiki wachache wanaojielewa, wanaokusaidia kufanikiwa kuliko na watu wengi rundo, maadui wengi ambao hawawezi kufikisha mahali popote. Kupanga ni kuchagua. Amua sasa hivi kwamba mimi nachagua huyu ndio tunaenda naye, hao wengine naona kabisa hatuendani nao. Cha msingi usiwatenge, usiwaoneshe kwamba wewe hauendani nao. Cha msingi ulishawajua kwamba wanakurudisha nyuma. Endelea kuishi nao kwa akili. Mwisho wa siku utaona mafanikio. Jambo la nne, maadui mara nyingi wanakuongezea mbinu za kuepukana na mitego mbalimbali za maangamizo. Kwa kuwa ulishajua kwamba mbele kuna adui, upande huu kuna adui, mara nyingi utajiongezea ufanisi wako wa kazi. Kama wanakutegea labda kazini uweze kukosea ili wakufukuze kazi, mara nyingi unaongeza bidii. Pale ambapo wanahisi kwamba utaanguka, kesho wanakuta umeinuka zaidi. Kwa kuwa ulishajua kwamba wanatafuta udhaifu wako, unaongeza ubora zaidi, unaaminika zaidi, unazidi kuwa ruru miongoni mwa mazingira yale. Roho zinazidi kuwauma mpaka wanaumwa na pressure, wanaumwa na shinikizo la damu, kwa sababu wameshindwa kutambua mchango wako. Wanakuona kama wewe haufai, wanakuona kama wewe ndio adui, kumbe wao ndio maadui. Kwa mtu yeyote anayetaka kuangamiza wewe, naamini hatafanikiwa. Cha msingi endelea kupambana, endelea kupiga kazi bila kujali kwamba, cha msingi tu usivunje taratibu na sheria ambazo zimewekwa. Lakini pia jambo la tano, wanakufanya iwe rahisi kujua rafiki wa kweli ni yupi na adui au mnafiki ni yupi.
Kwa kuwa ulishajua njia wanazokuja nazo hawa maadui, ni dhahiri shahiri kwamba utakuwa umejua kabisa huyu na huyu kwa kweli sio watu wazuri. Suluhisho sio kuwakimbia, lakini ni kutafuta namna ya kuweza kuishi nao kwa akili. Kwa kila wakati utakuwa unaishi nao vizuri, lakini ukijua kwamba kuna mambo ambayo hutaweza kuwashirikisha kwa sababu wanakuwekea mtego ili uweze kuanguka, ikiwezekana wakuangamize. Hata hivyo, inawezekana sasa hivi ni Mungu tu anakulinda kwa sababu unamheshimu, ndio maana bado una survive. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kuongeza umakini na ufanisi wa kazi zako, utayaona maendeleo, na wao watakuwa na wanaendelea kukuona kila hatua unayopiga. Leo umepiga hatua 100, kesho unakuja na mtego huu, kesho na hatua ya 200 wanakuja na mtego mwingine, unaruka, unaenda tena, kesho hatua 500 wanakuwekea mtego mwingine, kesho hatua 1000, mpaka wanashindwa, wanabaki wanakuangalia kwa mbali, huyo wanazidi kwenda, na mwisho wa siku wanakuja wanasaluti kwako kwa kazi ambayo umeifanya. Na wewe kwa sababu nawajua, usiwakimbie. Adui ni rafiki ambaye anakuchochea wewe kufika hatua moja ya juu zaidi kuliko pale ulipokuwa mwanzo. Lakini namba 6, wanaweza kukufanya kupata fursa zaidi. Chukulia mfano, kwa mfano majambazi wanakuja nyumbani, wewe ni mfanyabiashara. Kila wakati unaenda unauza, jioni wanakuja na kuibia. Mwisho wa siku, siku moja labda unachukua hatua, mimi nataka nihame eneo hili kwa sababu kuna majambazi. Nitaenda wapi? Nitaenda mjini ambapo inawezekana kule hamna wezi wengi, hamna majambazi, inawezekana kuna vibaka tu wanaosubiri watu barabarani. Kwa hiyo ukifika maeneo yale, kumbe ni Mungu alikuwa anakutengenezea fursa zaidi uweze kufanikiwa zaidi. Kwa maadui walipita katika njia yako ili waweze kukusogeza katika eneo fulani. Yaani utoke katika eneo hilo la mateso uje kwenye kula raha na mema ya nchi. Kwa hiyo unawezekana ukisogea, ukitoka katika eneo hilo ukasogea katika eneo jingine, unayaona mafanikio wazi wazi. Kama ulikuwa unauza 100,000 kijijini, ambapo kila siku majambazi wanakuja kuiba hiyo 100,000, huku unakuja unajikuta unauza milioni 2, milioni 3, milioni 5, mpaka unasema Mungu, nilichelewa kufika eneo hili. Kumbe hatufai kuwachukia maadui katika maisha, bali tunahitaji kufahamu ni namna gani tuishi nao kwa akili, wasitudhuru, lakini pia na sisi tusiwadhuru. Badala yake tuongeze bidii ya kazi ili tuweze kupata mafanikio yale tunayofikiria tunaweza tukayapata. Nikukumbushe tu kitu kimoja. Sio suluhu sana, sio mwafaka sana kukimbia tatizo. Yaani ukikimbia tatizo haujafanya lolote, unaonekana dhaifu. Badala yake unatakiwa utafute suluhu, utafute mwafaka wa tatizo lako. Tafuta mwarobaini wa tatizo lako ukiwa mazingira hayo hayo. Inapokulazimu sasa kuhama, basi ndio ufanye hivyo, lakini kama sio hivyo, hakikisha unaishi na watu hao, unahakikisha unaishi na maadui hao kwa namna ya kuongeza umakini zaidi, lakini usikimbie tatizo. Tafuta solution. Mwisho wa siku atakuona wewe ni giant, you are very strong, you are a good person. Mwisho wa siku atasaluti kwako kwa kuwavumilia katika shida zao, katika matatizo yao, na wengine watakuja kuomba msamaha. Kwa hapo utakuwa mshindi. Nikuombe pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya B12 Active TV. Usisahau kugonga alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu. Nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante sana.